Ndugu yangu Mwalimu Mwaguzo kwa kunialika. Pili, wasiwasi wangu mkubwa ni kwamba mara nyingi katika Kenya zile issue zinakuwa zinafichika sana ndani, kwa sababu kila mtu huwa ana interest nyingi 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 sana, kiasi kwamba ni kama ile peremende for example ina wraps nyingi sana, na kila anayezungumza ni mrongo. Ukitaka kutafuta ukweli mpaka uwe unwrap moja, uende ya pili, uende ya tatu. Hussein Khalid amezungumza vizuri hapo. Kutakuwa na supporter wa Ruto, kutakuwa na supporter wa Raila, kutakuwa na supporter, ule kweli wazidi kudidimia ndani haujulikani. Swala zima la demokrasia na watu kuchaguana na nchi kuendeshwa kidemokrasia ni swala ambalo lina muda mrefu, maybe miaka 4000 iliyopita. Na watu wamekuwa wakiumwa na vichwa namna gani watu watawakilishwa na watu vipi watatawaliwa na mfumo gani utakuwa ni bora watu kuwatawala. Wakaja mwisho wakafika mpaka kwenye hii demokrasia hii tunavyoijua leo sisi. Na moja katika nguzo kubwa ya demokrasia ziko nyingi, kama vile tunasema arkanul Islam, nguzo za Uislamu. Tunasema arkanu za demokrasia ziko nyingi. Ya kwanza ni free trade, ya pili ni free speech, ya tatu ni periodical elections, kwamba kura lazima zipigwe baada ya muda. Kenya sisi ni miaka 5, Waamerika miaka 4, kuna nchi miaka 7, and so on and so forth. Kuna nyingi tu. Sasa demokrasia imetufikisha sisi kwamba sisi ni nchi ndogo changa sana katika demokrasia. Na demokrasia ni kama mtoto anapozaliwa, kwanza atanyonya, mwisho ataanza kutambaa, atainukia vyombo, ataanza kwenda dede, kusimama dede, mwisho atakwenda mbio. Na huwezi kusipita hizi stages throughout history. Lazima tupite katika stages hizi. Wenzetu katika ulimwengu ule ulioko mbele wana demokrasia za miaka 400, 500. Wengine miaka Amerika miaka 250 wako katika demokrasia. Sisi leo tume graduate to 57 years of democracy as a country. Birthday yetu leo sisi kama Wakenya. Kwa hivyo sisi ni wachanga sana katika mambo ya demokrasia. Kubadilisha katiba si swala baya. Kwanza tuitoe katika fikra zetu kama wananchi kwamba yoyote anayeunga mkono kubadilisha katiba basi ni adui. Kama ni hivyo sisi tungebaki. Mimi nilikuwa katika miaka 80 nikiwa college, tulikuwa wakati mgumu sana kwa Moi. Twapigana, and the only institution at that time kulikuwa hakuna multi-party was the University of Nairobi, ikisimama against Moi. I was part of the students. Kwa hivyo demokrasia hii ya Kenya mpaka tulipofika tumetoka mbali sana nayo. Watu wameuliwa, wamefungwa, wamepigwa, wamefanywa nini mpaka tukafika hapa. Tukapata 92, tukabadilishwa kipengee kimoja kwamba tutaka multi-party, section 2A ikawa repealed. Tukenda mpaka 2010 tukapata katiba hii ambayo tuko nayo 2010. Lakini katiba unfortunately yaandikwa na mwanadamu, na mwanadamu ni weak, mpungufu. Kwa hivyo lazima katiba inayoandikwa na mwanadamu itakuwa na nini? Na mapungufu. Je, kuibadilisha ni sawa? Kuibadilisha katiba ni sawa. Je, kubadilishwa nini ndani ya katiba? Hapo ndio kuna tatizo. Katiba zote ulimwengu mzima huwa zabadilishwa wakati wa crisis. There's got to be a crisis before we change a constitution. Kwa piganwa nje hakutokeki nini, hapo ndo toka chini. Jamani, nyumba tufanye nini? Nyumba yateketea, tubadilishe katiba. Sasa unaona kwa sababu gani hii BBI yapigwa vita sana? BBI yapigwa vita kwa sababu hakuna vita. Tuko kwenye amani sasa hivi.
Haya, tuendelee kidogo, tuendelee kidogo kwa muda kidogo.
Tuendelee na shughuli zetu, usinikate. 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 Naja vizuri kwa order. Niache kidogo. Nilikuwa nikae pale lakini ninachelewa. Kwa sababu sasa hivi twajisahau mwanadamu. Katika neema kubwa mwanadamu amepewa na Mwenyezi Mungu ni kusahau. Twasahau kwamba in 2017 hii nchi ilikuwa imepasuka vipande viwili. Uhuru atawazwa upande ule, Raila Odinga yuko upande ule, na Miguna Miguna yotawazwa. Watu wakataa kulipa ushuru, picha zatolewa katika ofisi. Crisis was there. So there was need. The day Raila Odinga na Uhuru Kenyatta wapeana mkono Harambee House, it was a Friday. The day walipo shake hands, dola iliteremka. Mimi I'm an economist by profession also. Dola iliteremka immediately.
And that is the nature of Kenyan politics. It's about personalities. Leo hii wahasimu si wa Raila upande huu na Ruto upande huu. Leo wakutane tu leo, wazungumze kwa masaa mawili matatu, watoke waandishi wa habari wamesimama pale, wazungumze, jamaa mmezungumza nini? Ah, tumekuja kunywa chai tu, washike njia waende zao. Dola Jumatatu itateremka tena. This is the nature of Kenyan politics ilivyo. It's about personalities. So let us not to devalue kwamba kulikuwa kuna watu wawili tu walikaa chini. At that, mimi naomba turudi pale nyuma, tulikuwa hali gani? Je, mapendekezo yaliyoko ndani haya sasa hivi ni ya sawa, si sawa? Kulingana na mimi, I was excited when those two leaders met. What they came up with is a big disappointment, kusema la kweli, kwa sababu haikupiga pale pahali ambapo mimi naona ni tatizo letu. Tatizo letu number one. In fact, hapa mimi nasikiza sana, unajua saa ingine ukiwa kwenye siasa mambo mengine huyazungumzi mbele ya watu. Ilifanywa research in Coast Province. Je, tatizo la mpwani ni lipi? Wajua Bwana Pius na ndugu yangu Stambuli, swala la ardhi lilikuwa number 4. Among the critical issues za wapwani, swala la ardhi lilikuwa number 4. What was number 1? Maskini, umaskini. Sisi we are poor. In 2017 nilikuwa katika jopo kazi la kutoa title deeds pwani. Katika ile Jubilee manifesto kutoa title deed, 2017 there was a flurry of activities of giving out title deeds. Nilikwenda siku moja Vipingo tutoa title deed. Tukimaliza tu tuelekea kwenye gari, mzee anifuata, niulisha kashika, tumeshampatia title deed yake. Ananiambia, mzee, mimi naiuza hii. Utanipa senti ngapi? And I was really disappointed. And this is our nature. Why? We've put the cart before the horse. Tukiondoa umaskini watu hawezi kuuza ardhi. Lakini waniambia mimi nisiuze ardhi na mimi ni maskini. Nitafanya nini? Title deed zitatolewa na wanaume watakuja kununua. Na wenye purchasing power ya kununua si sisi, mimi na wewe. Sisi hatuna purchasing power. Sasa basi, kwanza ni umaskini. Pili ni inclusivity. Mpwani hajafeel mpaka leo kwamba yeye yuko part ya Kenya. Ndio maana akienda Nairobi kwamba mimi naenda Kenya. Kwa sababu gani? Yale yalizungumzwa na Hantushi mengine. Akikaa katika kikao akuta anaozungumza ofisa wa agriculture nani, ofisa wa fishery nani, yani wanaowakilisha serikali si watu ambao yeye anawafeel. This is where the mistake is. Kwa hivyo inclusivity is above top katika mambo yale. Umaskini tutatoa vipi? Namaliza. Umaskini tutautoa sisi wakati hii BBI inayozungumzwa, hii mambo ya yetu nini, blue economy, uchumi wetu sisi mwingi zaidi uko kwenye bahari. And as I'm speaking today here, there's something, jambo la kusikitisha laendelea. Ile bahari ishapigwa blocks, kama vile block za mining, eh? Ukitaka kumine pahali kuna ile inaitwa block, unaona, eh? Unakuwa na mining rights of this particular block. Block ni coordinates za pimo hapa na hapa na hapa na hapa. Mbarak, wewe ndo mwenye mining rights za hapa. Sasa kuna na fishing rights zishatolewa coordinates, na kuna wanaume wanazo hizo. Now they are dealing with the foreigners, wa Chinese na wa Korea wanakuja na trolley zao. Stambuli ndo mwenye haki ya ile rights za fishing, ameshika yeye certificate ya kwamba mimi na coordinates za pale, block ile ni yangu. Unfortunately, hao wote wenye hizi block rights hizi si Stambuli, si Mbaraka, si Huseni, si inaeleweka nasema nini? Ushaona, eh? Sasa sisi wakati tutapigania ardhi ardhi huku ambayo muhimu zaidi yafanywa nini? Sisi tutatengeneza National Lands Commission, msifanye wasiwasi huku. In the meantime sisi tutazidi kuwa maskini. Umaskini wetu utatutoka wakati mimi na predict, eh? I'm predicting Chembele Chopia Lumumba, I'm not a Jewish prophet, but BBI itapita. BBI itapita. Whether nitaipigia kura mimi ama siipigii kura mimi nami. Plan B yetu sisi nini kama wapwani? What is our plan B? Ni kukaa kando wakati Kenya yaendelea? That is not an option. What is our option? Kuwafuata hawa wabunge ambao tunaambia leo hawana viongozi wetu. Hizi zinazopitishwa katika bunge hizi, when wanapoisherehesha BBI pale itwaje Blue Economy, sisi tunataka hivi, hizi blocks ambazo mshazitoa ziwe cancelled. Mfano mambo kama hayo, mambo ambayo yako kwetu sisi. Pili, Industrialization, value addition. Mfano leo Taita wanatoa iron ore nyingi sana. Best quality in the world comes from Kishushe. Yachiwa kwenye malori na magunia, yapakiwa kwenye meli hapa, yaenda zake wapi? Nje. Kwa nini mchanga utolewe hapa? Na hao jamaa pia huku South Coast wana nino yao wa the other side. Wanatia mchanga, wanaleta kwenye meli, wautoa nje. Kwa nini kusiwe na value addition in Kwale? Iwa employ watu wengi zaidi kuliko kwenda kufanya sisi kazi yetu kuchimba mchanga tu. Manganese in Kilifi County is so much of it there. If we invest in mining activities and we invest in fishing and all that pertains to the blue economy, sisi tutakuwa hatuna matatizo. Siku nitakapoomba ardhi, nishapa ardhi yangu eka 10 hii, nitakuwa nina uwezo kuingia nataka kuinunua mbeu wazimu. Siuzi mimi. Kwa sababu nini? I'm okay. Mwembelegeza ilitolewa title deeds hapa. Marehemu Karisa Maitha alifanya kazi nzuri akatoa. Zile titles zilizotolewa maybe 95% Mijikenda wampawa zile title. Leo ziulize waliopawa wangapi wanazo. Ukipata 1% ndio kwangu nikupe mapeni hapa.
Na kuomba kwa sababu ya muda.
Salamu alaikum.